Uhali gani mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara wadogo wadogo wenye vibanda vya biashara nje ya lango kuu la Hospitali ya Taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam wamelalamikia kitendo cha kuamriwa kuondoka katika maeneo hayo hadi kufikia siku ya kesho bila ya kupewa muda zaidi. Wakiongea na Kurasa leo, wafanyabiashara hao ambao vibanda vyao vimewekewa alama ya kubomolewa wamedai maeneo hayo yalipewa baada ya kuomba kupitia ofisi ya serikali ya mtaa, ingawa walikuwa wakifanya biashara zao bila ya kulipa ushuru wa serikali.
Hawajaongea na mimi. Nimekaa saa 10 imefika jana, akaja afisa mtendaji ndio akapiga X kwenye ofisi yangu, ndio nikawa tu nashangaa sasa sina lolote la kufanya.
Sijajua kwamba ni kitu gani kinaendelea kwa sababu wametuambia tutoke tu, hawajatupa sababu. Ni bora hata wangetuambia kwamba kinachofanya mtoka hapa ni hiki na hiki na hiki na hiki, ondokeni kwa sababu hii na hii na hii hapa, lakini hawajatuambia. Of course nimeathirika kwa sababu hapa tayari ndio ilikuwa kishakuwa kama ndo kazi yangu, ofisi yangu hapa.
Kwa kweli nitaathirika sana kwa sababu familia yangu tayari watakuwa wanaishi vibaya na watoto shule, nyumbani kule unatakiwa ulipe kodi, umekopa mikopo ya watu kwa ajili ya kuja kutafuta kidogo ukipate cha kuweza kusaidia familia.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Mwenyekiti wa chama cha United Democratic Party UDP Bwana John Momose Cheyo amewataka viongozi wastaafu wakiwemo mawaziri wakuu pamoja na wananchi kwa ujumla bila ya kujali itikadi zao kuunga mkono jitihada zinazofanywa na Rais Dr. John Pombe Magufuli katika kuhakikisha rasilimali za nchi zinawanufaisha Watanzania wenyewe. Akiongea na waandishi wa habari leo, Bwana Cheyo amesema kutokana na utajiri wa rasilimali zilizopo nchini, Tanzania haipaswi kuitwa masikini, hivyo atashangaa kama atajitokeza mtu ambaye atashindwa kuunga mkono juhudi zinazofanywa na Rais Magufuli.
Huwezi ukawa wewe una mali na halafu unaendelea kuitwa maskini. Nchi iliyo na trilioni 54 za gesi haiwezi ikaitwa maskini na watu wetu wakaendelea kuwa maskini. Nchi ambayo ni ya tatu kwa madini ya dhahabu haiwezi ikaendelea kuwa nchi ya umaskini. Kwa hiyo naomba kwa mambo ambayo yanayotuhusu sisi tuungane, tuwe ndio kimbilio la Mheshimiwa Rais kwamba naungwa mkono na nchi yake.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Wakazi wa Mwananyamala kwa Makoma jijini Dar es Salaam wameelezea kusikitishwa kwao na baadhi ya watu kutupa taka ndani ya mifereji ambayo imejengwa hivi karibuni kwa ajili ya kupitisha maji na kuzuia mafuriko ya mara kwa mara mvua zinaponyesha. Hata hivyo, wakazi hao pia wamesema mifereji hiyo bado haijajengwa kwa kukidhi kiwango kwa kuwa imejengwa ikiwa ni mifupi tofauti na mingine, na kuitaka serikali kufuatilia mkandarasi aliyejenga mifereji hiyo, huku akihimiza utekelezaji wa sheria ndogondogo uanze kuchukuliwa kwa watu wanaotupa taka ndani ya mifereji hiyo.
Hichi kitendo cha watu kutupa taka kwenye mifereji nalo ni tatizo kubwa. Sasa huku Uswahilini kwetu ni tatizo kubwa kweli. Watu wanatupa taka kwenye mifereji. Sasa sijajua kwamba ni hao watu wa usiku ambao wale ambao wanapewa wale kanitupie taka wale. Itakuwa wale ndio wanarusha mle ndani bila wao kuonekana, itakuwa ni usiku. Hii nayo ndio inasababisha pia maji, yani maji yasipite, lakini kikubwa ninachokiona ni kwamba serikali ile mifereji waliotengeneza ile hawajatengeneza vizuri. Hicho ndio ninachokijua mimi kikubwa hasa.
Mimi nashauri labda serikali ingekuja iangalie upya kwa sababu miundombinu yenyewe jinsi ilivyo ni mibaya, yani haijatengenezwa vizuri. Kwa mfano mfereji ukiuangalia umetengenezwa, lakini umefika sehemu yani mwisho hapajaeleweka, yani umefika tu sehemu ukaishia. Kwa hiyo haujatengenezwa labda ukaingia kwenye karavati sehemu ambapo maji yanaenda, kwa hiyo ukifika ile sehemu unaishia, maji yanakuwa ukifika hapa yanaenda tu barabarani yanatambaa kama vile kwa maana kwa yani hapajakuwa sawa, yani hawajatengeneza vizuri, yani wamelipua tu kwa mfano ndio hivyo.
Watu wanatupa sana taka in short ndani ya mifereji. Kiukweli hata mimi ni shuhuda kwa watu ambao nawajua ambao wanatupa taka katika mfereji. Sawa. Na huu sio ustaarabu mzuri. Sawa. Na hata hivyo serikali nayo pia imekosea kitu kimoja. Mifereji imetengenezwa midogo, sio ya hadhi ambayo inahitajika. Sawa. Ambayo mvua zikinyesha huwa maji huwa yanajaa juu ya mifereji, yanapita juu ya mifereji. Na wananchi pia ambao wanaweza kusema hawaelewi nini maana ya usafi au afya, huwa wanatupa humo humo pia maji katika, wanamwaga matakataka humo humo ndani ya mifereji.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu, nikutakie utazamaji mwema vipindi vinavyofuata hapa EATV.